Premier League, ligi tamu kabisa na ligi pendwa kwa hapa Afrika Mashariki, lakini pia kwa nchi yetu hii kubwa ya Tanzania. Na leo hii ni dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya mnyama Simba, mmoja akitamba kumfunga mwenzake mara nyingi kwa hizi siku mbili tatu, lakini pia mwingine akitaka kuonyesha ubabe. Tupo na mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo huu, wanazungumza nini? Bana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Mzima? Mbona kinyonge sana?
Ah, sio kinyonge. Nimekuja nyumbani kama kawaida.
Kama kawaida vipi yani? Kama kawaida.
Yaani nimekuja nyumbani kwa silaha zote ziko nyumbani. Nimekuja kuchukua pointi tatu nijihakikishie kwenye msimamo wa ligi. Kama nilivyosema mwanzo, msimu huu mimi mechi 10 12 nishatangaza ubingwa tayari.
Mechi 10?
10 12 nishatangaza ubingwa. Sio ni timu ya kunizuia kwenye ligi hii.
Kwa hiyo leo kwa mnyama unakwenda kutoka.
Nabi anaiweza ligi hii. Yeah, kwa hiyo hamna kumzuia.
Mmetoka kuumia kwenye kimataifa. Furaha yenu ni kwenye ligi kuu, lakini pia Simba Sport na wao hawataki kupoteza furaha yao kwenye kuendelea kukaa kwenye msimamo kwenye nafasi ya kwanza. We hili unalizungumziaje na unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kuhusu klabu bingwa daima mbele nyuma mwiko, hayo yashapita tayari. Ligi ya nyumbani Nabi anaiweza. Hata tucheze saa 8 za usiku. Si hapa tunaondoka na pointi tatu leo. Hiyo lazima kama kifo kwa binadamu.
Mnashinda goli ngapi?
Tunashinda goli 1-0, tunampiga, unajua mkubwa siku zote tunampiga moja tu ile pap nyumbani.
Nani anafunga?
Fiston Kalala Mayele lazima amalize. Kipindi cha kwanza mapema tu anamaliza.
Kwa hiyo leo kutetema ni lazima.
Yaani kutetema ni swala la muda. Leo tunapiga hapa hapa, kutetema tutaenda kutetema wao nyumbani. Sisi tunapiga tu wanatetema wao. Ndio tuchopanga leo. Sisi tunapiga mkononi, kutetema wanatetema wao.
Lakini wao wana mtu anaitwa Jenerali Fili.
Fili. Kashawahi kuifunga Simba, kashawahi kuifunga Yanga. Mtoto mdogo, mechi tatu zilizopita hapo wao matokeo yake wajui. Tunapokutana nao. Hawa sisi mwembe wetu wa uani. Acha watapetape tu huko kwingine baba baba baba, ukija hapa wanatulia.
Ukisema mwembe wa uani unamaanisha nini?
Mwembe wa uani sisi hatupati nao shida wa makolo. Simbilisi hao tunawapiga mchana kweupe hapa leo. Hawana timu ya kuisumbua Yanga. Yanga Tanzania hamna timu ya kuisumbua Tanzania hii. Hakuna timu ya kuisumbua Yanga Tanzania hii.
Wewe.
Yani hao watakula lakini watakula kiapo. Sisi ndio tutakula kushiba.
Kwa hiyo pointi tatu muhimu.
Pointi tatu leo zinakuja kama kawaida Jangwani, hilo sio swala la kuuliza.
Lakini unakumbuka kikosi hiki sasa hivi kinanolewa na Juma Mgunda ambaye kipindi Juma Mgunda anavyokuja na alikuwa anacheza fainali na nyia Young Africans akiwa na Coastal, akiwa tu na kikosi cha Coastal Union aliweza mliweza kumtoa tena kwa matuta, mlimtoa kwa shida sana. Hauogopi?
Hata kufungwa leo utafungwa kwa shida sana. Siku ya kufa ndio inapokuwa. Yaani lazima utapetape. Huyo Kosti kipindi yuko Tanga tumecheza mechi 5, ameambulia ushindi huo, mechi zote 4 amekula mkoba. Yaani kila akiingia anakula, kila akiingia anakula. Kwa hiyo hana historia sisi ya kutufunga Mgunda. Hatuna pressure naye, tumekuja leo kumbadilisha jinzi. Jinzi si ameacha Tanga, tumekuja nazo leo kuja kumbadilisha jinzi.
Wacha.
Tumekuja na kumbadilisha jinzi leo. Tokaje Tanzania, tokaje kwa Makolo hajabadilisha jinzi. Ila leo tumekuja kumbadilisha jinzi. Sisi ndo Yanga, mabingwa mara 29 sisi hapa.
Naam, hizo ni tambo za mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, Young Africans dhidi ya Simba Sports katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wao wanakuambia wanashinda goli 1-0, pointi tatu zinakwenda Jangwani. Tukazungumze na mashabiki wa Simba Sports, wao wana kitu gani cha kutuambia? Nikukumbusha tu mchezo uliopita wa dabi ya Kariakoo ulikuwa ni fainali ya ngao ya hisani ambapo Young Africans aliondoka na ushindi wa magoli 2-1. Fiston Kalala Mayele akifunga magoli mawili, lakini pia kwa upande wa Simba Sport Pape Ousmane Sakho naye akiwapa goli moja Simba Sport.